Ukishafika kwenye meza yako utakutana kuna waliotangulia katika ile meza. Kitu cha kwanza ni kusalimia. Wasalimie, na ikiwezekana kama una kadi, toa kadi.
Salamu ya namna gani?
Ni salamu ya kawaida, unaweza ukawasalimia kwa mkono, handshake, unaweza ukawasalimia kwa kuambia jamani, habari za jioni, lakini usiende ukakaa bila kusema jambo.
Okay.
Maadamu wametangulia, wasalimie. Na aliyopo pembeni anza kujitambulisha, mimi naitwa fulani, niko sehemu fulani, tutakuja kuzungumza jinsi ya kujitambulisha. Ukishajitambulisha na yule naye anatakiwa afanye hivyo. Kitendo cha kutambulishana kinaanzisha mazungumzo. Hey, vipi? Wewe uko NIDA? Hey, yes, mimi nafanya kazi NIDA. Wewe? Mimi niko ofisi ya waziri mkuu. Aha. Hivi NIDA iko chini ya ofisi ya waziri mkuu? Wasema, ndio. Kwa hiyo kumbe tuko kwenye wizara moja. Mazungumzo yanaanza pale. Na nimewahi kuona watu wanazungumza, katika kuzungumza wanakwenda flashback, yani kurudi nyuma, walishapoteana, kumbe wamesoma shule moja. Sasa, kumbe wewe umesoma Kilakala, hata mimi nilisoma Kilakala. Mimi nilikuwa mwaka wa mbele, wewe ulikuwa nyuma. Ndio sasa mimi nilikuwa head guard. Kumbe ni wewe umebadilika. Sasa ndio maana ya kujitambulisha pale. Mnaanza kufahamiana. Sasa itafika ukishakaa usiegemee meza. Sit upright. Kuna watu ukifika unakuta wanaanza kuegemea meza. Wengine unakuta muda wote wana chat. Toka amefika yeye ni chat. Zile ni dharau kwa uliowakuta kwenye meza. Na usio unaongea na mtu huku una chat au unafanya mazungumzo, inatakiwa mtizame mtu machoni, eye contact. Kwa hiyo matumizi ya simu ukishakaa yawe ni minimal sana, madogo sana, ili at least mwenzako jirani yako aone kama mna connect. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo usiegemee meza. Sasa itafika wakati mnaambiwa mnakwenda kuchukua chakula. Sasa hapa ndio wengi wanakosea. Kwenye chakula, chukua chakula kidogo sana katika sahani. Usijaze lisahani namna hii kama vile ndio mwisho wako wa kula, kesho unaondoka dunia. Sasa mimi niliwahi kumuona kijana mmoja pale Four Points, kipindi kile inaitwa New Africa. Tulikuwa na formal event pale, ile hoteli masahani yake makubwa sana, ni kama sinia vile. Kijana yule kajaza, hata kubeba anashindwa.
Mpaka limemuelemea sinia.
Vingine vinadondoka anavyotembea, Vipande vya nyama vinadondoka. Sasa ule sio ustaarabu. Mimi huwa napenda kuambia watu ni ushamba tu. Kwa sababu ukitaka kulinda heshima yako, dignity, mara nyingi kwenye hizi formal events, kula nyumbani ukashiba. Ule nyumbani,
Watu wanataka kufidia michango yao.
Ule nyumbani ukashiba, ili ukifika kwenye sherehe unakula kidogo tu, unasema huyu mwenzetu mstaarabu sana.
Kumbe unapokula kidogo unaonekana mstaarabu.
Sana, sana. Maana ulafi sio sifa nzuri. Alafu sasa mwingine anasema mimi katika kama ni sherehe za kuchangia, changia milioni 1. Unajua huwezi kula milioni 1 kwa jioni ile tu. Huwezi kula 1 million. Ndio maana wengine unakuta anasema milioni 1 yangu lazima irudi. Anabeba mpaka na watoto wadogo anawaleta kwenye sherehe. Na kadi imesema pale strictly hii sio kwa ajili ya watoto. Watoto wakae, na tunawapenda sana. Siku hizi kwenye sherehe za harusi wanasema watoto tunawapenda sana lakini nafasi yao ni nyumbani. Kwa hiyo unapochangia sherehe usiweke mawazo ya kwenda kula kwenye ile sherehe kiwango cha ulichochangia. Sasa hiyo kuchukua chakula kingi sio jambo jema. Ni ushamba, sio ustaarabu. Sasa lipo jambo lingine linatokea kwenye sherehe kama hizi. Unakuta vyakula vinabaki. Watu wanaanza kupiga mahesabu na bebaji. Kubeba vyakula kwenye sherehe kwa kweli ni sio ustaarabu, ni ushamba. Mtu
Sasa kama kimebaki, kwa nini msichukue?
Lakini sasa wewe kiustaarabu, kwa nini ubebe?
Sasa kwa nini tuache kizagae pia?
Kama kimebaki, wenye sherehe watajua jinsi kitakavyotumika. Wewe usiseme kwa nini tuache kizagae. Wale wahudumu pale, ile catering service na mwandaaji wa sherehe wanajua ni namna gani watahendo chakula kinachobaki.
Lakini sio ustaarabu kubeba pombe zilizobaki, sio ustaarabu kubeba majuisi yaliyobaki, sio ustaarabu kubeba maji yaliyobaki, sio ustaarabu kubeba chakula kilichobaki.
Watu wanaondoka paka na tishu.
Sasa mpaka na tishu. Nakupa story moja. Sherehe moja walikwenda kina dada. Sherehe ilikuwa sherehe ya wote. Sasa hawa kina dada wamefika pale wakakuta kisamvu kilipikwa vizuri sana. Wakasema kimebaki kingi, sasa tunafanyaje? Na hawakujua. Kwa hiyo walikwenda na ile mikoba yao ya mkononi. Sasa dada mmoja yeye alijiandaa, alibeba kamfuko kake ka plastiki hizi tunaita rambo zamani zile. Kwa ajili ndio tabia yake kwenye sherehe anabeba. Kaweka kafunga vizuri. Sasa huyu mwenzake asema sasa mimi nafanyaje? Kwenye mkoba alikuwa na simu labda na handkerchief na hivi vitu vya kujipamba vidogo. Akavitoa akaweka kwenye mfuko wa jeans. Maana ilikuwa ni sherehe tu ya kawaida. Akajaza kisamvu mle kwenye ule mkoba. Maana si una zip, kikajaa. Yaani ukitizama ni kama vile amejaza vitu vyake mle ndani. Baadaye akaweka zip, kisamvu kikatulia ndani ya mkoba.
Kutendo cha karanga hatari.
Sasa wakati wanatoka, yule mwenzake akamwambia, unajua pale leo kuna mziki, kwani tusiende mziki? Wakachukua Uber wakaenda kwenye sehemu ambako mziki ulikuwa unapigwa. Sasa unajua kwenye mziki ukikolea watu mnacheza. Sasa yule dada kimkoba chake kiko hapa na yule mwingine kirambo chake kiko hapa. Sasa ikafika mziki umekolea, zile taa za kuzunguka zinawaka zile, mwanga ukapungua. Vijana wale wakaanza kuruka ovyo ovyo ovyo, wakaja wakambana yule dada na ule mkoba uliojaa kisamvu. Kisamvu kilibanwa kwenye ule mkoba kikafiatuka piu.
Haiwezekani.
Sasa watu wanashangaa matone yanakuja kuwadondokea na nini. So watu wakaanza kukimbizana, wakajua kwamba kuna tatizo. Sasa haya ndio madhara ya kubeba chakula katika sherehe. Kwa hiyo tunasema ukisha kwenda kwenye sherehe, kwanza kula ushibe, usije ukajitia aibu, embarrassment, kwa kubeba chakula kingi sana. Na kwenye sherehe kama hizi unapoweka chakula kidogo ukataka kuongeza, huo ndio ustaarabu. Hata ukienda mara 6, huo ndio ustaarabu.
Itifaki ya matumizi ya vifaa ambavyo unavikuta mezani, labda sahani, kuna uma, kuna kisu, kuna kijiko, kuna tishu, kuna kile kitambaa kidogo kidogo wakati mwingine huwa vinawekwa. Itifaki ya matumizi ya hivyo vifaa ikoje?
Yes, watu wengi wanakosea sana kwa sababu hawana elimu ya kuvitumia. Nilikwenda kwenye sherehe moja, bwana mmoja akasema mbona vifaa ni vingi sana, mimi nahitaji kijiko tu. Sasa hakuelewa. Namwambia bwana, hii ni formal dinner. Hapa tuko nyumbani, hii ni formal dinner. Unapofika pale, especially ukakuta mnahudumiwa na service, wale attendants, vifaa vimepangwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Kuna ambavyo sio vyako kwa upande wa kushoto na kuna ambavyo sio vyako kwa upande wa kulia. Kwa mfano, tunasema drinking glasses, glasi ya wine, na glasi ya wine ipo ya red and white wine.
White.
Glasi ya juice na glasi ya maji. Hizi zinatofautiana, sio kila glasi ni ya wine pale. Zile drinking glasses zako ziko upande wa mkono wako wa kulia. Unazoziona kulia, zile glasi ni za kwako. Na unazoziona kushoto ni kulia kwa jirani yako aliyekaa kushoto kwako. Yaani kushoto kwako ni kulia kwa jirani yako.
Sahihi.
Na kulia kwako hapa ni kushoto kwa jirani yako upande wa pili. Kwa hiyo drinking glasses zako ziko upande wa kulia. Sasa watu wanakosea, wanachukua za kushoto. Sasa kwa vile huyu jirani wa hapa na kule wanaelewa itifaki, huyu wa upande wake anajua hizi za kulia ni za kwako. Okay? Yeye anakwenda kulingana na utaratibu wa kiitifaki. Lakini huyu kachukua zile ambazo ni za mwenzake. Sasa yule atakosa na wewe utakuwa na glasses mbili.
Mbili, yeah.
Kwa hiyo hizi ni taratibu ambazo kuondokana na kujidhalilisha. Maana kwenye sherehe ndiko tunakosoma tabia za watu.
Tabia za ustaarabu, tabia za kimaadili ndiko tunakosa. Kwa hiyo usijidhalilishe. Alafu ile napkin, kile kitambaa, watu wengi wanapenda kukifunga hapa. Hapana, sio sehemu yake. Sehemu yake ni kwenye mapaja hapa, unakitoa, unakifunga vizuri, unasubiri, umekaa upright, haujaegemea meza, na unasubiri chakula cha kwanza kitakacholetwa mezani kwako, sehemu yako, unaanza kutumia zile cutlery za nje, sio za ndani. Kwa hiyo unazitumia kwa kuingia ndani kadri vyakula vinavyokuja, kwa sababu kuna sherehe zingine utakuta zina zile course mpaka 8. Kwa hiyo wamepanga vifaa vinavyohitajika kwa course 8. Sasa uelewe, mwingine unakuta kijiko cha supu ndio anakorogea chai. Nasema ni ushamba huo. Anasema kijiko cha kawaida ndio analia wali. Wali ukifika pale ndio wali unaliwa na kisu na uma. Hivi ni vitu ambavyo kiustaarabu unatakiwa uelewe. Na inapopita mikate wakati wa supu, kuna ile mikate midogo inapitishwa. Tunashauri chukua mmoja kwanza. Ukihitaji wa pili utaomba, kwa sababu wale wanapita. Lakini hatushauri anapita na kile kisinia cha mikate unachukua vipande 6. Nimeshashuhudia sana mtu anachukua vipande 6.
Lakini
alafu kumbuka kwamba hii kama ni 8 course meal. Sasa unakula vipande 8 vya mkate. Hiyo ndio ya kwanza. Hii 7 zote zikija utaweka wapi? Maana utakuwa umejaa. Tumbo limejaa mikate. Kwa hiyo chukua kimoja, kama akipita mara ya pili utahitaji cha pili, unaweza ukachukua.
Okay.
Maximum viwili vinakutosha.
Sawa. Wakati mwingine hata wamezungumza hapo, na mara nyingi iko hivyo, unakuta kuna uma, kuna kisu na kuna kijiko. Hebu tupe ufafanuzi vizuri wa matumizi, kwa sababu hakuna supu, wakati mwingine hakuna chochote, yani unakuta hivyo vifaa vitatu na sahani, au umetoka kuchukua huko wanakupa hivyo vitu vyote. Utaratibu, itifaki inasemaje kwenye matumizi?
Upangaji wa vile vifaa, zile cutleries, unaendana na menu iliyopo mezani. Hawawezi wakaweka kijiko cha supu kama hakuna supu.
Okay.
Haiwezekani. Hawawezi kuweka.
Sasa mwingine hawezi kulia uma.
Sasa ndio ustaarabu wenyewe tunasema lazima ujifunze. Ndio ujifunze. Mimi mara nyingi katika pitapita yangu kwenye hizi taasisi, mwingine anasema je, ni kama kuna ugali nakula kwa mkono, anasema hapa tunazungumzia procedure, formality. Mkono kalie nyumbani kwako. Hapa tuko kwenye formal event. Mwingine anasema pilau la Tanga zuri ukilipiwa kwa mkono. Hapa tuko kwenye formal event. Wewe subiri, utakwenda kulila nyumbani. Lakini kwenye formal event fuata taratibu za itifaki.
Kwa hiyo inabidi watu wa practice sana namna ya kushika uma, kisu.
Na ndio maana
Na hapa pia watu wengi wanachanganya kisu kinashikwa mkono gani, uma unashikwa mkono upi?
Mara nyingi mimi kwa mfano ni left handed. Mimi kisu nitakishika kwa kushoto, lakini hakitaki kushikwa kwa kushoto. Kiitifaki ni kulia. Na nadhani hapa itifaki ilitusahau sisi left handers.
Kulia.
Kisu utakishika kwa mkono wa kulia.
Okay.
Lakini ukiingiza dini pia unaambiwa huwezi kutumia mkono wa kushoto kula. Maanake ukishakata inabidi uweke mdomoni. Sasa kuna mwingine akishakata anahamisha, analeta kwenye sasa inakuwa itifaki zina mchanganyiko fulani hivi, lakini kisu kinashikwa mkono wa kulia.